إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, katika vikundi vipotofu ambavyo Waislamu wanatakiwa kuvijua na kujiepusha navyo ni kundi la Khawarij. Ndugu zangu Waislamu, kundi hili la Khawarij ndiyo bid'a ya kwanza katika Uislamu iliyojitokeza. Bid'atul Khawarij ndiyo bid'a ya kwanza katika Uislamu kuliko bid'a zote. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: كان أول من فارق جماعة المسلمين من أهل البدع الخوارج. Wa mwanzo walioacha kundi la Waislamu katika watu wa bid'a ni hawa makhawarij. Wal khawarij jamu kharij, khawarij ni jami ya kharij. Wal kharij man khala'a ta'ata al-amir al-haq wa a'lana isyanahu, kama alivyoelezea baadhi ya maulama. Kharij ni yule aliyekataa kumtii kiongozi wa haq, wa huwa alladhi khala'a ta'ata al-amir al-haq wa a'lana isyanahu, yule aliyekataa kumtii kiongozi wa haki na akatangaza kumwasi, huyu ndio kharij. Jamii yake ni khawarij, na khawarij wana majina mengi. Katika majina yao Almariqa, na hii ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, wanatoka katika dini kama vile chembe silaha inavyotoka katika uta wake, wakaitwa almariqa, wenye kutoka katika dini. Pia wameitwa haruria baada ya kujitenga katika jeshi la Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, khalifa wa nne wa Mtume sallam, wakajitenga wakenda katika mahali panapoitwa Haraura karibu na Al-Kufa kule Iraq, wakaitwa Al-Haruriya. Pia wanaitwa Khawarij Al-Muhakkima kwa sababu ya kauli yao ya batil, kauli yao ya urongo, la hukma illa lillah. Kwa kauli hii ya urongo wakaitwa Al-Muhakkima.
Wana majina mengine mengi, wanaitwa Ahlun Nahrawan, wanaitwa Nasiba, wanaitwa Sabaiya na mengineo majina mengi. Mwanzilishi wa kundi hili la Khawarij Ibn al-Jawzi rahimahullah akielezea mwanzilishi wa kundi hili la Khawarij, qala awwalu man kharaja wa aqbahu halan wa aslahum rajulun yuqalu lahu Dhul Khuwaisira at-Tamimi. Mwanzilishi wao na wa mwanzo aliyefanya jambo hili la khuruj na muovu wao ni mtu anaitwa Dhul Khuwaisira at-Tamimi. Kisa chake huyu kama fil Bukhari min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kunna 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yaqsimu qasman, mtume ilikuwa akigawanya ghanima za vita vya Hunain. Fa idha rajulun, mara mtu mmoja akamwambia mtume, ya Rasulallah, i'dil fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu kwani wewe hujafanya uadilifu. Huyu Dhul Khuwaisira akajitokeza na kumwambia mtume maneno hayo ya kikafiri, anamwambia i'dil fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu katika mgawanyo wako, hujafanya uadilifu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, wailak wa man ya'dilu idha lam a'dil, kuangamia ni kwako, nani atafanya uadilifu mimi nisipofanya uadilifu? Khibta wa khasirta illam akun a'dil, umepata hasara, umeangamia mimi nisipokuwa ni mwadilifu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipowepo karibu pale, akamwambia mtume, ya Rasulallah, idhan li fihi faadriba unuqahu, niruhusu nikate shingo yake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la da'ahu fa inna lahu ashaban, huyu ana wafuasi, mtu huyu ana wafuasi. Yaqrauna alqur'ana la tujawizu taraqiyahum, ana wafuasi wake huyu watakuwa wanasoma Qur'ani haipetuki mitulinga yao ya koo. Yaqrauna alquran la yujawizu taraqiyahum yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, watatoka katika dini kama chembe kinavyotoka katika uta wake. Mtume sallam akaelezea hivyo kwamba huyu atakuwa na wafuasi waovu ambao watatoka katika dini kama chembe kinavyotoka katika uta wake, huyu Dhul Khuwaisira at-Tamimi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema Allah subhanahu wa ta'ala nassa al-Qur'anu ala annahu min al-munafiqin. Qur'ani imemtaja huyu kwamba ni katika wanafiki, huyu Dhul Khuwaisira at-Tamimi. Qur'ani imemtaja kwamba ni katika wanafiki katika suratu Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia mtume wake, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu idha hum yaskhatun. Kuna katika wanafiki ambao watakusema katika kugawanya sadaka zako, wakipewa wanaridhia, wasipopewa wanakasirika. Sheikhul Islam akamtaja kwamba huyu ni huyu Dhul Khuwaisira At-Tamimi aliyomwambia Mtume sallam maneno hayo ya kinafiki, maneno ya kikafiri. Ndugu zangu Waislamu, kundi hili la Khawarij ni kundi ovu, ni kundi ovu sana, na itikadi zao ni mbaya sana. Itikadi zao tutazielezea moja baada ya nyingine kwa ikhtisar, kwa ufupi, lakini itikadi zao ni mbaya sana. Wallahu almusta'an.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika sifa walizosifika nazo makhawarij wale wa mwanzo, sio makhawariji wa sasa, wale makhawariji wa mwanzo, katika sifa wanazotajwa alghuluwu fi din, ni kupetuka mpaka katika dini. Walikuwa na sifa hii hawa makhawariji wa mwanzo, walikuwa ni watu wa taa, walikuwa ni watu wa ibada, wanajitahidi na kufanya juhudi kubwa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Lakini pia walikuwa wakijiepusha na maasiya, walikuwa wakijiepusha na kila jambo ambalo Uislamu unalikataza. Walikuwa na bidii kubwa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kujiepusha na makatazo yake. Makhawariji hawa walikuwa wakitekeleza hukumu za Kiislamu nyingi tu kwa sababu ya juhudi zao kubwa za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na dalili ya hilo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahahu Sheikh Al-Albani fi Sahih Ibn Majah. Qala sallallahu alayhi wasallam, yakhruju qaumun min ummati yaqra'una al-Qur'an laysat salatukum ila salatikum bishay wala siyamukum ila siyamikum bishay. Mtume sallam anawaambia masahaba, anawaambia watatokeza watu katika umati wangu watakuwa wanasoma Qur'ani, nyinyi swala zenu si chochote si lolote ukilinganisha na sala zao, saumu zenu pia huwezi ukazilinganisha na saumu zao, jinsi walivyokuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala watu hao makhawarij. Walidhalik Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, khalifa wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipotoka hawa wakamwasi khalifa huyu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akamtuma Ibn Abbas kwenda kuwasimamishia hoja makhawarij. Akamtuma Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ende akawasimamishie hoja makhawariji hawa ili warudi katika taa ya khalifa wa nne Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, dakhaltu ala qaumin ma raaitu qattu ashadda minhu mujtihadan, niliingia kwa watu sijaona kabisa watu waliokuwa wakijitahidi sana kwa ibada kuliko wao. Dakhaltu ala qaumin ma raaitu qattu ashadda minhu mujtihadan, niliingia kwa watu sijaona kabisa watu waliokuwa wakijitahidi sana katika ibada kuliko wao. Qala radhiyallahu anhuma, jibahuhum qarhatun min as-sujud, mapaji yao ya uso yana alama za kusujudu. Wa aidihim kaannahum thiflun min al-ibil, mikono yao ni migumu kama kwamba ni makwato ya ngamia kwa sababu ya kufanya ibada. Wa alaihim qumusun murahhala mushammirin, wamevaa kanzu zinavyofuliwa hali ya kuwa wanajitahidi sana katika ibada. Musahamatun wujuhuhum minas sahar, nyuso zao zimebadilika kwa sababu ya kukesha kufanya ibada ya qiyamul layl. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akiwasifu makhawariji hao wa mwanzo jinsi walivyokuwa wakifanya ibada sana. Kwa hiyo katika sifa yao ni alghuluwu fi din, kupituliza na kupetuka mpaka katika masala ya dini. Lakini pia katika sifa zao muhimu al-khawarij, aljahlu bid-din, Ni ujinga katika dini. Walikuwa wajinga katika masala ya dini. Hii ni sifa yao nyingine makhawariji hao, aljahlu biddin, ujinga katika dini. Walikuwa ni wajinga, walikuwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala wanazipendua na kuziweka isipokuwa mahali pake kwa sababu ya jahal, ujinga wao. Ibn Umar radiyallahu anhuma as-sahabi al-jalil kana yarahum shirara al-khalq, alikuwa akiwaona ni watu waovu, shirara khalqillah, alikuwa akiona makhawarij ni waovu sana kuliko viumbe vyote vya Allah. Qala innahum intalaqu ila ayatin nazalat fil kuffar faja'aluha ala almuslimin. Hawa makhawarij kwa ujinga wao, aya zilizoshuka kwa makafiri na kuwakamia makafiri moto, aya hizo wanazijalia kwa Waislamu. Kanu yantaliqun ila ayatin nazalat fil kuffar faja'aluha ala almuslimin, kwa sababu ya ujinga wao, aya za makafiri zimeshuka kwa ajili ya makafiri, wanazijalia kwa Waislamu. Ibn Umar radhiyallahu anhuma akiwataja tena makhawarij, alipoulizwa kuhusu Haruria ni kina nani, qala yukaffiruna almuslimin wayastahilluna dima'ahum wa amwalahum wayankihuna an-nisaa fi idadihin, wanawakufurisha Waislamu na wanahalalisha damu za Waislamu na mali zao, na wanawaoa wanawake katika eda zao. Mwanamke yuko katika eda ya kufiliwa, wanaoa. Mwanamke yuko katika eda ya kuachwa, wanaoa, kwa sababu ya jahal, ujinga wao katika dini. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anaelezea tena, anasema idha atatuhumul mar'a yankihuha ar-rajulu minhum walaha zawj, akiwajilia mwanamke mwenye mume, anakuja mmoja katika makhawarij na kumuoa mwanamke huyo hata kama ana mume. Jahal bidin, ujinga wao katika dini. Hii ni sifa nyingine ya hawa makhawarij, wanasifika kwamba wana jahal katika dini, ujinga katika dini na hamasa. Wana hamasa, hawana ilmu, wana hamasa tu za povu la Coca-Cola, lakini hawana ilmu bidin, hawana ujuzi katika dini kabisa. Hawa ni wale wa mwanzo, sikwambii hawa sasa ndiyo kabisa mambo mumbu, ni hamasa tu. Aljahlu biddin ni jambo hatari, ndugu zangu Waislamu. Mara kwa mara, mara kwa mara maduat, maulama, maduat wanahimiza jambo la ilmu, wanahimiza Waislamu wasome ilmu, wajue manhaji yao sahihi, wajue itikadi yao sahihi, wajue ibada zao zinafanywa vipi. Mara kwa mara maduat na maulama wanatunga rasail na vitabu kuhimiza Waislamu jambo hili la ilmu, kwa sababu ya hatari hiyo. Usipokuwa na ilmu utafanya mambo ambayo ni kinyume cha Uislamu bila mwenyewe kujijua wala kujitambua. Na ndio maana kuna watu wanajitokeza katika mitandao na kuwatukana wafalme na kuwatukana viongozi kwa sababu ya jahili yao bidin. Wanajitokeza katika mitandao na makofia yao makubwa kwamba eti viongozi wanakunywa juisi, wewe hunywi juisi, ni haramu kunywa juisi. Wanajitokeza kwa sababu ya ujinga tu. Nani kasema kwamba yafaa kuwatukana viongozi? Nani? Aya gani, hadithi gani imesema kwamba yajuzu kuwatukana na kuwakashifu viongozi katika maabir? Man qala hadha? Lakini aljahlu biddin ndiyo inayofanya hivyo. Mtu hajasoma halafu anajitokeza katika mitandao na kuwakashifu viongozi wa Kiislamu na kusema hawana dini. Hadha takfir. Hii ndiyo takfirul muslimin aliyoisema Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hawana dini maana yake nini? Maana yake ni makafiri. Hadha huwa takfir. Ndugu zangu Waislamu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, namalizia khutba hii, anasema hum juhal, akiwaelezea makhawarij Sheikhul Islam, hum juhalun Faraqu sunnata wal jamaa an jahl. Hawa ni wajinga makhawarij, wamewacha sunna na jamaa kwa sababu ya ujinga. Hum juhal faraqu sunnata wal jamaa an jahlin. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akiwaelezea makhawarij na ujinga wao. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya sifa zao makhawarij, na biidhnillah tutaendelea kutaja itikadi zao chafu na sifa zao mbaya hawa makhawarij. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.